Fahamu Tasiana Thomas kutoka Chuo cha Takwimu.
Kwa majina naitwa Tasiana Thomas, ni mwanafunzi wa chuo cha takwimu, lakini pia ni mshiriki wa UnitalentShow Season 2. Ni moja kati ya washiriki ambao tulibahatika kuingia katika fainali, namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Feel for you, you, you.
Kwanza mimi kwa chuoni kwetu mimi ni naibu waziri wa michezo, and tulipigiwa simu viongozi wa vyuoni tukaambiwa kwamba kuna issue ya Unitalent itakuwa inaendelea, tukaenda tukapewa maelezo kidogo, and I was interested in it kwa sababu nilichukulia kama platform, yani nilichukulia like itakuwa ni platform nzuri ya exposure yangu mimi mwenyewe, and nikaamua nishiriki hivyo. Pia nilikuwa ni mfuatiliaji wa season ya kwanza kwa sababu kuna baadhi ya marafiki ambao pia walikuwa washiriki. Sikuweza kufanikiwa kushiriki season ya kwanza, so niliona season ya pili itakuwa ni nafasi yangu. Yeah. Mpaka naingia kwenye shindano kushiriki, tegemeo langu kubwa ilikuwa ni exposure. Yani hiyo ilikuwa my first target, exposure, kwa sababu siku aim kwamba nipate pesa. Hapana, aim yangu ilikuwa ni exposure and ndicho nilichokikuta. Actually yes, kwa sababu yeah, nimekuwa exposed hivyo.
Katika mashindano haya ya Unitalent Season 2 hapa chuoni kwetu tumepata mwakilishi mmoja ambaye anaitwa Tasiana Thomas. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, lakini pia katika serikali yangu ya wanafunzi yeye ni naibu waziri wa michezo. Yeah. Ni binti ambaye ni yuko hodari katika utendaji kazi. Kwa jinsi ninavyomfahamu toka nimemchagua katika nafasi hiyo ya naibu waziri wa michezo, amekuwa akitekeleza majukumu yake licha ya kuwa na shughuli mbalimbali za kipaji chake ambacho anacho cha uimbaji. Amekuwa pia akijitahidi katika shughuli mbalimbali ambazo tunashirikiana katika masuala ya uongozi. Sapoti kubwa ambayo tunakuwa tukimpatia mwanafunzi mwenzetu Tasiana Thomas na ambayo tutaendelea kumpatia kama chuo na serikali ya wanafunzi ni kuhudhuria kwa wingi katika event ambazo anakuwa na perform na kumshangilia. Unajua, unapomshangilia mtu anakuwa anapata ule moyo wa kuendelea kufanya vizuri na kuona kumbe kuna watu nyuma yake ambao wanamsupport katika jambo lake ambalo analo.
Kiukweli Tasiana amekuwa ni kama ni nguzo ya kuinua vipaji vya chuo chetu cha takwimu. Amekuwa ni mstari wa mbele na kigezo cha wanafunzi wengine kujifunza ni namna gani ambao mwanafunzi anaweza kufikia ndoto zake kwa upande wa vipaji vya michezo. Tasiana amekuwa ni ngao kama kioo cha wanafunzi wengine kufikia sehemu fulani. Tukizungumzia katika tasnia yake ya uimbaji, anajitahidi sana sana. Na ni mwanafunzi ambaye anapenda kipaji chake. Na kwa hiyo kama sisi serikali ya wanafunzi tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuinua vipaji vya watu mbalimbali wawe mfano wa kuigwa kama Tasiana, ili waweze kufikia sehemu katika ndoto zao kwa kupitia vipaji vyao vya uimbaji, vipaji mbalimbali. Ni hayo.
Yeah. Now sasa hivi ndio naamini kwamba host wetu Gervas amesema kwamba once you step there you are going to be a star. This is the definition of a star. Makofi tafadhali. Tena nilitaka kumu underestimate jinsi alivyokuja, but you have very powerful voice.
Tasiana.
Mimi naitwa Hidaya Mgisha Mshongi, ni mzazi wa Tasiana. Kabila langu mimi ni nazaliwa mkoa wa Kagera, lakini ni Mnyambo, natokea wilaya ya Karagwe, ambako Karagwe kuna kabila la Wanyambo. Tuko mchanganyiko kidogo wa Waganda na Wanyarwanda. Nafanya kazi, ni mtumishi wa serikali, Professional ni afisa maendeleo ya jamii, nafanya kazi manispaa ya Ilala. Tasiana ni mtoto wangu wa mwisho. Tasiana kwanza kabisa alianza shule akiwa mtoto mdogo sana, na wakati ana miaka 5 ndo aliingia standard 1. Na katika kipindi hicho alikuwa anapenda sana kuimba. Yaani wakati yuko mdogo alikuwa anapenda sana kuimba. Nakumbuka kuna wakati ilikuwepo graduation moja ya ndugu yetu, tukawa tumekaribishwa kwenye ukumbi fulani hivi pale Kamene Sekondari. Basi akawa yeye ameenda, wakamuita mbele akaimba tena wimbo wa Kizungu, lakini sisi si binafsi hata babake hakujua kama kweli anaweza akaimba. Akawa ameimba. Basi sisi tukachukulia, yani hakuna mtu aliyeona kama labda ni mwimbaji, ila tukabaki tu tuna wasiwasi, huyu mtoto amewezaje kuimba huyo wimbo wa Kizungu? Sema tu wakati anasoma nursery school, akawa anasoma shule ilikuwa ni English medium fulani hivi ya Waganda. Basi alianza kuimba wakati alikuwa na miaka 4. No, alikuwa na miaka 3. Kaimba wimbo mzuri, akapewa pesa, akafanyaje? Sisi hatukujali, yani hakuna mtu aliyefuatilia. Lakini baadaye kutokana na kwamba alikuwa anafanya vizuri darasani, alivyoingia darasa la kwanza alikuwa na miaka 5. Ni baada ya kupewa mitihani, akapewa mtihani ya darasa la kwanza akafaulu, akapewa mtihani ya darasa la pili akafaulu. Basi akawa anaendelea hivyo hivyo, anasoma, anapenda kuimba, na shuleni wakati mwingine anachaguliwa akaimbe.
Okay, Tasiana, hebu tuambie katika performance zako zote ipi ilikuwa kali zaidi?
Performance ya robo finali. Niliperform nyimbo ya Adele, Hello. For real, ile siku sitoisahau. It was the best performance. Yani ni performance ambayo hata mimi mwenyewe nilifeel like yes, I did it.
Naomba Mungu Baba simamie, sema ni unataka penzi jirudie. Hey, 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 from the other side, I'm for that thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done.
Ushindani ni mkubwa sana, lakini ambacho nakiamini ni jitihada zangu, sala pia, yeah, ndizo ambazo zimenisogeza kuingia fainali, pamoja na support ya watu ambao wako nyuma yangu.
Jina naitwa Abdulkadir Othman, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Takwimu. Tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tumekuwa wanufaika wakubwa katika hii Unitalent season ya pili, kwa sababu hatukuwahi kushiriki awali. Kwa tuna mshirika sasa hivi ambaye ni Tasiana. Huyu ni mshirika ambaye ni mwimbaji, na ukizungumzia mwimbaji sio mwimbaji tu, ni mwimbaji bora kwa sababu fani yake yeye na nini tunaeleweka. Na tukimzungumzia Tasiana tutazungumzia kwa muda mrefu, lakini kiufupi kwamba sio kwamba yeye ni mwimbaji tu, lakini pia kinajua support yake kwamba ni naibu waziri wa michezo. Kwa hiyo kutokana na ubora wake katika uimbaji pia tukampa jukumu la kuwa naibu waziri wa michezo. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsupport yeye na sisi sio wanyonge. Unaweza katuona tupo wachache, wengine wanaenda wachukuliwa wengi. Wajiuliza wapoje, mbona hao wachache alafu kama wasimame alafu bendera ya pepe wasijui na nini sasa, kama mlingoti wa chuma bendera ya chuma. Sisi tunasimama kwamba sisi ni wachache lakini ni wengi, kwamba tunampa support ya kutosha kuonyesha kwamba milioni 10 sisi tunaitaka na iondoke popote na rudi hapa hapa. Hatushawishi kwamba kila mmoja labda wa hapa labda sisi tu ndio tukamuone Tasiana. Hapana, tunashawishi kwamba kila mtu ambaye anajua kwamba umuhimu wa Tasiana au ubora wa Tasiana kama awali alivyoona katika hizo episode ambazo zimeonyeshwa na Unitalent, anakaribishwa kuja kuona shughuli hii, na haitakuwa ya kitoto, kwa maana kwamba atafurahi, alafu tutaondoka na hela yetu kwenda kusherehekea ambayo sehemu ambayo inanufaika zaidi. Na sherehe hii haitowafaa tu kwamba kwa sababu ni wana EASTC, itakuwa ni wana wote wa Tasiana. Yaani mtu yote ambaye anamsupport Tasiana, hela hii milioni 10 nayo inakuisha. Oh, wanangu mnasemaje?
Kwa mimi kusema ukweli, nina kila sababu ya kuwa mshindi kwa sababu nina Deni kubwa la kulilipa. Kuna watu wengi wako nyuma yangu, kuna familia yangu, mama yangu mzazi, kuna wanafunzi wenzangu wanachuo ambao wako na mimi tangu mwanzo wa shindano mpaka kufikia leo hii. Ukiangalia pia mimi ni kiongozi pale chuoni na nipo wizara hiyo hiyo ya burudani, michezo na sanaa. Kwa hiyo kufeli kwangu manake nimeangusha chuo, nimeangusha supporters wangu. In short, nina kila sababu ya kulipia hilo deni, nina kila sababu ya kushinda.